Basi mshikaji kila akipenda yeye alikuwa anashangaa na kutana na za uso tu. Basi wadada wa mjini wakawa wanamuumiza kinoma, unaambiwa. Alafu mshikaji yeye alikuwa mpole tu, hana hata mambo mengi. Basi leo mara ghafla anakuja kupata bonge la bahati dunia nzima, unaambiwa. Mshikaji anakuja kupata bahati, anapendwa na mtoto wa mfalme, na huyu mshikaji jina lake anaitwa Obina, na huyu dada jina lake anaitwa Adele, na huyu dada yeye ni mtoto wa mfalme. Basi mshikaji baada ya kumuoa huyu dada, ina maana huyu mshikaji Obina ndio anakuja kuwa mfalme. Basi mshikaji Obina licha ya mateso yote ambayo ashapitia kwenye mahusiano, hii leo anakuja kumuoa mtoto wa mfalme, na alafu mshikaji yeye ndio anakuja kuwa mfalme. Lakini mara ghafla huyu dada Adele anafariki, vinakuja kutokea bonge moja la vitu kwa huyu bwana mdogo Obina. Obina ndio anapaswa kuongoza huu ufalme, na hapo ndio panakuwa patamu kinoma. Embu utazame huu mchezo mzima. My nickname mimi naitwa Roboti, na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki na kwa kuchangia hii topic ya leo. Embu dondosha comment yako hapo chini, embu niambie we kwa sasa hivi ni nini ambacho kinakutesa kinoma kati ya utafutaji wa pesa, mapenzi ama ni siasa za Tanzania za kiwake pamoja na viongozi ambao hawaeleweki? Ni nini ambacho kinakutesa zaidi? Niambie hapo chini kwenye comment. Je, mapenzi, pesa au siasa za kiwaki za Tanzania? Wewe usiogope, uko huru mzee baba. Dondosha comment yako na comment yako itaonekana na itasikika live on your big screen. Lakini pia unaweza kuchangia ujumbe wa sauti kupitia namba hii hapo mbele kwenye screen yako. Tuma ujumbe wako wa sauti kupitia WhatsApp na vyote vitasikika na vitaonekana live kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza hapa, ni kwenye himaya ya ufalme. Basi pana huyu binti mmoja jina lake anaitwa Nkem. Huyu dada ni mchapakazi kinoma, unaambiwa. Basi dada hapa Ikulu, basi unaambiwa dada anapiga kazi kinoma, na huyu dada basi anasimamia wasichana wote ambao wanahusika na masuala ya kazi hapa ndani. Huyu dada yeye ni kama vile kiongozi hapa ndani ufalumeni. Basi bibi Nkem anasimamia vizuri hadi sio poa. Basi leo alikuwa anakuja kukutana na huyu mama. Huyu mama alikuwa ni mke wa mfalme, lakini tayari mfalme alishapoteza maisha. Na basi huyu mama anaitwa Queen Margaret. Basi Queen yeye akawa anazungumza na huyu dada msimamizi hapa ndani. Basi mama Queen akawa anazungumza na huyu dada Nkem na akawa anamwambia kwamba unajua Princess mtoto wangu Adele sasa hivi ameshamaliza chuo nchini Marekani na anarejea hapa nyumbani nchini Nigeria. Basi siku za hivi karibuni tu Princess Adele atarejea hapa nyumbani kwa mama. Basi huyu dada Nkem akawa anapewa taarifa na huyu mama Queen, na huyu dada Nkem basi akaendelea kusimamia hapa ndani na kupatengeneza hapa ndani basi pakae vizuri kinoma. Na huyu dada Nkem anapambana, huyu dada anafanya kazi, huyu dada ndio maana anakubalika hapa Ikulu hadi sio poa. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Basi kweli mabinti wamejipanga hapa ndani, kila mmoja ana shauku kinoma ya kumuona mtoto wa Queen, huyu dada Princess, manake alikuwa anasoma nchini Marekani. Kwa hiyo sasa hivi ndio anakuja kurejea hapa ufalumeni. Basi msafara wa magari kama yote unaambiwa. Basi na binti anakuja kushuka kwenye gari, anakuja kuingia hapa mjengoni. Binti anapewa heshima kinoma kwa sababu huyu binti ndiye anakuja kwa mfalme hivi karibuni. Baba yake na binti alishapoteza maisha tayari, huyu binti ndio lazima aje kuwa malkia. Basi Princess Adele akawa anamkumbatia mama, alafu ile anazama mjengoni. Basi mama alikuwa amemmisi kinoma mwanae, na binti leo baada ya kurejea, basi hapa Ikulu leo ni kama vile sherehe. Basi imepikwa kila aina ya misosi unayotaka unaambiwa, yani vyuku kama vyote mzee baba. Basi binti akawa anapata msosi, alafu anapiga stori na mama, anafurahia kinoma. Na baadaye binti anakuja kuzama chumbani, lakini mara ghafla anakuja huyu dada Nkem. Basi huyu binti Adele anamuheshimu kinoma huyu dada Nkem kwa sababu huyu dada wa kazi Nkem ni kama alikuwaga anamtunza huyu dada Adele tangu zamani huyu dada alivyokuwa hapa ufalumeni. Basi hawa wawili wanakumbatiana, halafu hawa wawili walikuwa wamemisiana kinoma, maanake hawa wawili ni zaidi ya marafiki unajua. Basi huyu dada Nkem anasema, sikia Adele, Queen mama yako kanituma, amesema nikutunze kwa chochote kile ambacho utakuwa unahitaji hapa ndani, nihakikisha na kuhudumia. Basi huyu dada Princess Adele akamwambia Nkem, wewe hata usijali, mbona mimi na wewe familia. Basi bibi Nkem akawa anatoka hapa chumbani kwa Adele. Basi huku upande wa pili ni kwenye moja kati ya ofisi. Basi pana huyu bwana mdogo mmoja ni mchapakazi kinoma, unaambiwa. Huyu dogo ananipambania, dogo ananipigia kazi hadi sio poa. Jina lake anaitwa Obina. Halafu huyu dogo basi dogo ni mpole kinoma, alafu dogo amenyoka rula, ye hana hata vipengele mzee.
Basi baadaye akaja huyu mshikaji wake mmoja. Basi bwana mdogo Obina akawa anamsimulia mshikaji wake, wewe mwanangu, acha nikuchane. Yaani mwanangu, mimi kuna namna kama sielewi hivi, unajua hivi mademu waga wanataka nini yani? Manake nashindwa kuelewa wanawake waga wanataka nini yani, kwa sababu mwanangu mimi ni mpole afu nikipendaga mademu nampa kila kitu, mimi hata sinaga mambo mengi, lakini mademu wananipeleka, mademu wananiendesha hadi sio poa. Mademu hata wanionee huruma, wenyewe wanaruka na mimi tu da, mpaka sielewi yani mademu wanataka nini kwangu yani. Basi huyu dogo yani mpole kinoma, lakini wadada wa mjini wanampeleka hadi sio poa, mpaka dogo hata haelewi. Yani sasa hivi yeye kashajikatia tamaa kabisa na mahusiano, maanake kila akipenda yeye anachezea gaza uso tu. Basi huyu mshikaji wake akamshauri bwana mdogo yeye asijali, bwana mdogo aendelee kuwa mkweli tu. Basi bwana mdogo anastahili kupata pisi moja hivi imenyoka rula, pisi ambayo haina hata vipengele. Yani bwana mdogo anastahili kumpata pisi fulani hivi kama mtoto wa mfalme. Basi kweli huyu mshikaji wake baada ya kumfariji mshikaji akawa anaondoka. Basi bwana mdogo anaendelea kupiga kazi kinoma hapa ofisini. Leo mara ghafla simu ya bwana mdogo inaita na aliyempigia simu ni baba yake. Basi baba anakuja kumweleza bwana mdogo kwamba bwana mdogo lazima aende kumuoa mtoto wa mfalme, aende kumuoa princess. Basi dogo ile akawa anashangaa tu. Basi baadaye dogo akawa anamueleza mshikaji wake kwamba hii simu eti anasema sijui mimi nikamuoe princess, mimi naona wananichanganya tu. Basi mshikaji wake akamwambia, mimi si nilikuambia wewe umenyoka, inatakiwa upate pisi fulani hivi haina hata vipengele yani. Basi dogo akasema poa, nitaenda kuwasikiliza wazee. Basi na huku upande wa pili ni kwa huyu bibia Princess Adele. Basi bibie amekaa hapa nyumbani na mamake, na mama anakuja kuzungumza na binti kwamba binti lazima ajiandae kuwa malkia, na binti hawezi kuwa malkia kama hana mme. Basi mama anamwelekeza binti yake sasa hivi lazima ajiandae kwa sababu ufalme unataka kumtafutia kijana binti. Basi mama akawa anazungumza na binti yake, lakini binti kuna namna yeye kama alikuwa hataki hivi mambo hayo. Basi mama akamwambia binti lazima akajiandae kwa sababu wazee wanataka kuzungumza na binti. Kwa hiyo binti lazima akajiandae ile ajilembe ajiweke vizuri kama kawaida ya watoto wa kike kujipodoa podoa ile. Basi binti akawa anazama chumbani. Basi ndio ile binti anajitengeneza ili binti atoke chicha kinoma, yani ukimuona binti amewaka hadi sio poa. Basi dada akawa anaendelea kujilemba hapa ndani akiwa na huyu dada Nkem. Basi baadaye baada ya kujilemba, Adele anakuja hapa sebleni azungumze na wazee, manake wazee wamekuja kuzungumza na binti, na wazee wanakuja kumwambia binti hivi karibuni binti lazima awe malkia na lazima awe ana kijana. Kwa hiyo Adele lazima wazee wamtafutie kijana, lakini bibi Adele anasema hapana. Basi kama wazee wanataka binti aolewe na ile binti awe malkia, basi ye binti anataka apate uhuru wa kwenda kumtafuta kijana mwaminifu na mtulivu ye mwenyewe. Basi wazee wakamwambia binti hapana, hawezi kwenda kutafuta kijana mwenyewe. Wazee wanasema tayari wanaujua moyo wa binti, kwa hiyo wazee tayari wameshamtafutia kijana na hivi karibuni basi binti asiwazi atamuona. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Basi kweli binti amekaa na wazee ile tayari kabisa kumsubiria kijana ambaye wazee wamemtafutia. Kumbe huyu kijana ni huyu bwana mdogo Obina. Basi bwana mdogo Obina unaambia kwenye mahusiano kashaumizwaga kinoma, lakini hii leo anakuja kupewa nafasi. Basi wazee wamemchagua bwana mdogo aje kumuoa mtoto wa mfalme, na basi bwana mdogo ndo anaingia hii sehemu sasa. Ajui huyu binti kama atamkubali bwana mdogo au atamkataa. Basi bwana mdogo fulani hivi ametoka chicha kinoma, kala mipamba hiyo, we utamtaka. Basi wazee wakawa wanazungumza na huyu bwana mdogo Obina kwamba bwana mdogo Obina lazima amuoe mtoto wa mfalme, yule dada Princess Adele, na baadaye huyu bwana mdogo Obina basi atakuwa ni mme wa malkia. Basi bwana mdogo Obina akawa anazungumza na wazee, na huko upande wa pili kwa binti Princess Adele, basi binti akawa anaandaliwa ile tayari kabisa kwenda kumuona huyo kijana ambaye wazee wamemtafutia. Basi kweli bana, binti ile akawa anakuja sebleni, basi pamoja na kijana naye pia ndio akawa analetwa wakutane na bibie. Basi ndio ile mara ya kwanza wote wanakuja kuingizwa hapa ndani, wanaonana mzee baba. Basi kijana mmoja hivi handsome kinoma, kama kaumbwa na udongo wa maka hivi. Basi na kijana Obina ile kumtazama binti Adele mtoto wa mfalme, basi kijana Obina ile akawa anatabasamu tu, manake ipisi iko fresh kinoma. Basi mwenetu kaona ipisi mimi naruka hapa wenetu. Basi na wazee ile wanatingisha kichwa tu, lakini kwa huyu binti Princess Adele, basi binti anatetemeka kinoma. Huyu dada unaambiwa anatetemeka kama kapata limonia vile. Huyu dada Princess Adele kama vile kamkubali huyu bwana mdogo, yani mpaka aelewe. Basi baadaye binti ikabidi apelekwe ndani na huyu kijana bado yuko hapa ufalmeni, manake binti kama kuna namna hivi baada ya kumwona huyu kijana, yani kama vile anampenda mpaka anaumwa. Basi bibia binti Princess Adele akawa anasaidiwa na huyu dada Nkem, na binti anapelekwa ndani kutibiwa. Basi upande wa pili kwa bwana mdogo Obina naye pia akabakia hapa mjengoni Ikulu, yeye hata kuondoka hapa mjengoni. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, tayari huyu dada wa kazi Nkem ameshamtibia huyu dada Adele. Sasa hivi Adele anaendelea vizuri kinoma, basi anamshukuru kinoma Nkem. Basi Nkem akawa anamuuliza Adele, umemwonaje yule kijana ambaye amekutafutia? Basi bibi Adele anasema nimemkubali, manake ni mshikaji fulani hivi mrefu tall Alafu inaonekana hana vipengele. Kwa hiyo kwenye mambo yetu yale namna gani, vipi mikulano ile? Ah, mbona yule mshikaji unyama tu nimemkubali, yani yule unyama unajua. Basi huyu dada Princess Adele amesema ameshamkubali yule mshikaji Obina. Basi na mshikaji Obina yeye yuko bado hapa Ikulu, lakini yeye yupo kwenye chumba kingine. Basi baadaye mshikaji Obina akawa anazungumza na simu na akawa anazungumza na baba yake, anasema bado yuko hapa ndani Ikulu. Basi mshikaji Obina siku kadhaa baadaye bado yuko hapa ndani Ikulu, lakini bado hajaonana tena na yule binti. Basi mshikaji majira ya jioni yuko hapa ndani Ikulu ile anatembea tembea tu. Mara ghafla basi mshikaji anashangaa shangaa mazingira, anakuja kumwona yule dada Princess Adele yule pale. Basi bwana mdogo Obina ikabidi amsogelee huyu dada Princess, na huyu Princess alikuwa na Nkemu. Basi baadaye bibi Nkemu akaamua kuondoka, na huyu bwana mdogo Obina basi akawa anapiga stori na Adele. Basi hao wawili walipiga stori kinoma hapa nje, unaambiwa mpaka majira usiku wanazungumza wakiwa wawili tu. Basi wakatengeneza ukaribu, na leo ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kuzungumza kati ya Princess pamoja na huyu bwana mdogo Obina. Basi siku inayofuata binti akawa anazama hapa ndani anazungumza na mama yake. Basi mama anamwambia binti, ulikutana na Obina, hebu niambie umemuonaje? Basi binti anasema mbona Obina mnyama tu, kwanza mpole, alafu yuko loyalty, yani mwaminifu, ile yule anafaa kabisa hata kuwa kiongozi kutawala. Yule mshikaji mbona unyama tu yule. Basi kabinti kakawa kanamsifia kwamba kamemkubali yule mshikaji Obina. Basi bibi Adele ile akawa anafurahia tu na mama. Baadaye bibi Adele anakuja kuzama chumbani, lakini bibi Adele akiwa chumbani hii leo, basi binti yeye anakuwaga na ugonjwa wa kutetemeka kinoma, yani huyu dada anatetemeka, unaambiwa hadi sio poa. Basi baadaye binti akawa anateseka mzee baba, na huyu binti Nkemu msaidizi, basi baadaye akawa anamsaidia huyu binti. Huyu binti Adele kumbe anakuwaga na ugonjwa wa kutetemeka na huwaga unamtesa kinoma. Basi binti baada ya kusaidiwa na Nkemu sasa hivi anaendelea vizuri. Basi bibi Adele ikabidi amtume Nkemu kwamba Nkemu nenda kamwitie Obina aje apige naye story hapa anifariji. Basi kweli bibi Nkemu akaja kumwita Obina kwamba unajua Obina, mtoto wa mfalme anakuita, princess anakuita. Basi kweli Obina ikabidi afunge safari, anakuja hapa sebleni. Kumbe huyu dada Adele anasema chakula kwake yani hapa hataki shuki. Basi akila na huyu bwana mdogo ndio itakuwa unyama. Basi kweli huyu mtoto wa mfalme Adele akawa anakula chakula na huyu bwana mdogo Obina, halafu hao wawili wanafurahia kinoma, unaambiwa. Basi hao wawili wakazidi kuwa karibu, yani wakaanza kuwa na urafiki fulani hivi, jinsi ambavyo huyu bwana mdogo anamfariji huyu dada Adele. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Obina bado yuko hapa Ikulu. Basi Obina pamoja na Adele wanaendelea kuwa karibu, alafu wawili wanapiga story, wana vibe kinoma hapa ndani mzee baba. Ukaribu wao basi unaendelea kuwa mkubwa kinoma kati ya huyu mtoto wa mfalme Princess Adele pamoja na huyu bwana mdogo Obina. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu bwana mdogo Obina yeye akawa anaendelea kufanya kazi zake hapa ndani kwenye laptop. Mara ghafla mlango unagongwa, huyu dada Adele basi anakuja kumletea matunda huyu bwana mdogo Obina. Obina kaletewa tikiti maji pamoja na nanasi, na huyu dada Adele amesema hili lilikuwa ni pendekezo la kifalme, basi mimi ndio nimependekeza nikuletee hivi. Basi bwana mdogo Obina yeye akajikuta ana vibe tu na huyu mtoto wa mfalme, manake huko nyuma dogo kashawahi kupenda, dogo kashawahi kuumizwa, lakini sasa hivi basi dogo anakula bata tu. Huyu mtoto wa mfalme katokea kumuelewa bwana mdogo. Basi ukaribu wa hawa wawili ukaendelea kuwa ni mkubwa kweli kweli kati ya Obina pamoja na bibi Adele. Basi wanakuja huku nje wanatembea tembea, wanafurahia na wanapiga stori jinsi ambavyo watatawala ufalme. Na baadaye bibi Princess Adele basi anakuja huku ndani, anakuja kuzungumza na bibi msaidizi wake Nkemu. Nkemu pamoja na Adele wapo karibu kinoma. Basi bibi Adele anakuja kumwambia Nkemu jinsi ambavyo anamuelewa yule mshikaji Obina, kwa sababu Obina amenyoka hata vipengele hana. Basi masaa yakasonga mbele. Baadaye Princess Adele anakuja kuzungumza na mama kwamba tayari huyu dada yeye yuko tayari kwenda kuolewa na Obina. Basi mama akawa anafurahia kinoma kwa sababu anajua mwanae akiolewa tu na Obina, mwanae tayari atakuwa malkia. Basi mama pamoja na mtoto wake wakawa wanafurahia kinoma. Basi kweli ikawa ni siku ambayo inafuata. Basi tayari wazee wamekaa hapa kuruhusu kati ya Adele pamoja na huyu bwana mdogo Obina, basi ile tayari hawa wawili wataanza kuwa kwenye mahusiano. Basi wazee wakawa wanawabariki hawa wawili wapendane, manake hawa wawili ndio kama vile wanafunga harusi, ndio kama vile wanafunga ndoa yani. Basi kweli huyu bwana mdogo Obina anasimama anasema atahakikisha huyu binti Adele maisha yake yote anakuwa ana furaha, na anahakikisha huyu bwana mdogo atatawala vizuri ufalme na bwana mdogo atafuata desturi zao. Basi wazee wakamkubali kinoma bwana mdogo, na baadaye bwana mdogo pamoja na Adele basi hawa wawili wanafurahia tu, ilikuwa ni fulu buruda unaambiwa. Basi wazee wakawa wanahimiza kweli huyu bwana mdogo azingatie kufuata desturi. Siku ambayo inafuata basi bibi Adele sasa hivi baada ya kuwa kwenye mahusiano na Obina anafurahia kinoma akiwa hapa nje na Nkemu, lakini mara ghafla huyu dada akadondoka tu, na hapo ndio panakuwa patam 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 kinoma. Basi upande wa pili Obina yeye hata hajui, yuko ofisini na huyu mshikaji. Basi Obina akawa anamwaga huyu mshikaji Kwamba sasa hivi hawezi kuendelea kupiga kazi tena hapa, anaondoka kwa sababu mshikaji sasa hivi ni kama mfalme. Kwa hiyo Obina akaa anamwaga mshikaji wake kwamba itakuwa anakuja kumtembelea kwa wiki mara moja labda, lakini sasa hivi atakuwa busy kule kutawala kwenye ufalme. Basi ikawa ni ndani ya wiki moja baadaye, Obina pamoja na Adele basi hawa wawili ndio tayari wameshaoana. Wazee wanakuja hapa mjengoni, wanaendelea kuwapa baraka na siku zinaendelea kusonga mbele. Basi baadaye bwana mdogo kaandaa bonge moja la surprise hapa chumbani, unaambiwa. Basi hii leo bibi Adele akiingia hapa, basi anapelekewa bonge moja la moto wa dunia nzima, na huyu dogo basi ndio kaandaa hii surprise. Basi bibi anashangaa kinoma, hajawahi kujuaga kumbe kuna washikaji wako romantic kinoma. Basi dogo akawa anaandaa ile mvinyo kabisa, kwa sababu hii leo unaambia kitaumana hapa ndani, watacheza kumi kwa kirumi mpaka mashuka yanachanika, unaambiwa. Basi ile wakawa wanagonga wine, na baada ya kugonga wine basi hao wawili wakawa wanaingia kitandani. Oya, basi kilichotokea mzee baba usiku ule ilikuwa ni hatari tupu, yani ulikuwa ni unyama mwingi usiku wa leo. Basi siku ambayo inafuata hawa wawili wakaendelea kuwa karibu kinoma, basi wakiwa hapa mjengoni ile wana vibe tu wanafurahia. Basi huyu dogo wa Obina unaambiwa anamjali kinoma huyu dada Adele. Yani huyu dada Adele hajawahi kuonaga mapenzi kama haya popote pale kwenye ulimwengu, jinsi ambavyo huyu bwana mdogo anavyompenda huyu bibie. Basi huyu dada ni kama vile ana ule ugonjwa wa kutetemeka, na huyu bwana mdogo basi akawa anamjali kinoma bibie. Yani hawa wawili wakaendelea kuwa na bunge moja la ukaribu. Basi bibi Adele siku ambayo inafuata anakuja kumwambia rafiki yake Nkem kwamba unajua kiukweli, yani najikuta nampenda kinoma huyu mkaka Obina. Manake mkaka Obina sijawahi kujuaga kumbe huyu mkaka yuko romantic alafu ananipenda kinoma. Kwa sasa hivi najikuta mimi mwenyewe namuelewa kuliko maelezo. Basi Nkem pamoja na Adele ile wakawa wanakumbatiana tu, basi wanafurahia kinoma. Na huyu binti Adele basi sasa hivi waga anawasaidia wafanyakazi kazi ndogo ndogo hapa ndani naye pia. Basi mama yake na Adele akawa anaona, basi mama amegundua sasa hivi mtoto wake ana furaha kinoma. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Basi leo mara ghafla hapa ufalmeni kuna huu ugeni unakuja. Huu ugeni ni mshikaji fulani hivi, amesema amekuja kumletea hii zawadi mtoto wa mfalme. Basi kweli huyu binti Adele akawa anafungua hii zawadi aone nini, kumbe zilikuwa ni picha za kipindi binti yuko na baba yake na walikuwa wanafurahia kinoma kipindi hicho baba mzima. Basi baadaye binti akawa anamuonesha huyu bwana mdogo Obina, na basi binti Adele yani kila akimtazama huyu bwana mdogo Obina, basi binti anasema yani kadri siku ambavyo zinazidi kusonga mbele mimi najikuta na kupenda zaidi, mimi najikuta na kuelewa zaidi yani. Basi bibi Adele anasema anampenda huyu bwana mdogo Obina mpaka binti anakuja kujikuta machozi yanamtoka. Siku zikaendelea kusonga mbele. Basi huyu bwana mdogo yuko hapa nje anaendelea tu kuandaa project kwenye hii laptop. Mara ghafla basi binti anakuja, lakini mara ghafla binti anakuja kudondoka, hali yake ni mbaya kinoma. Huyu binti ugonjwa wake wa kutetemeka tayari umeshaamsha. Adele huu ugonjwa kwake uwaga hauna tiba, basi uwaga unamtesa kinoma ubibi Adele. Lakini bwana mdogo Obina basi anampambania kinoma huyu dada Adele, anakuja kumleta hapa ndani, na bwana mdogo Obina basi anaendelea kumtunza bibi Adele. Bibi Adele anajisikia faraja kinoma kutunzwa na huyu bwana mdogo Obina. Basi lakini huyu binti Adele bado hali yake haijakaa vizuri hata kidogo. Huyu binti anaendelea kuumia kinoma, mara ghafla binti kama anatapikiana hivi. Basi baadaye binti ikabidi aje kupima ujauzito. Na baadaye binti Adele huwezi kuamini, kumbe huyu binti ni mjamzito, bibi ana mimba unajua. Basi ikawa ni furaha kinoma kwa bibi Adele, manake tayari Adele ameshamwambia huyu dada Nkem, wawili wakawa wanafurahia. Basi baadaye Obina anakuja kurejea kazini, anapata chakula. Mara ghafla huyu dada anakuja kumwambia kama surprise Obina kwamba unajua Obina, hivi karibuni tu mimi nitakuwa mama, manake sasa hivi tayari nina ujauzito. Basi binti ameongea hii mbele ya mama yake na mbele ya huyu bwana mdogo Obina. Bibi Adele anakuja kuambia kwamba sasa hivi tayari bibi ni mjamzito. Basi kweli mama anafurahia kinoma, lakini binti hali yake sio nzuri. Basi kuna daktari akawa anakuja kumtazama huyu bibi hapa hapa nyumbani. Basi huyu daktari anaendelea kumtazama huyu bibi Adele mpaka Adele atakavyokaa vizuri. Basi baadaye akawa ni majira ya usiku, bibi Adele amelala na huyu mpenzi wake Obina, lakini mara ghafla basi Obina anakuja kupigiwa simu na mpenzi wake mmoja anaitwa Lili. Basi mshikaji akawa anaamka kisirisiri kwenda kupokea hii simu, na mshikaji anakuja kupokea hii simu kwamba siku hizi mimi nimeshaoa, dada usinisumbue bwana, achana na mimi. Basi Obina akawa anamwelekeza huyu dada Lili kwamba unajua siku hizi mimi nimeoa, kwa hiyo achana na mimi. Sasa mshikaji ametoka kuongea na simu ile, anarudi chumbani tu, mara ghafla huyu dada Adele kamfuma Obina, na hapo ndio panakuwa patamu kinoma. Obina anaulizwa ametoka wapi na huyu bibi Adele. Adele haelewi, anaona kama mshikaji alikuwa anazungumza na simu afu anaongea mambo ya Ya ajabu kinoma. Basi siku inayofuata kuna pambazuka, binti anakuja kwa mama, binti anasema hataki ndoa, anataka talaka. Ha, basi mama anashangaa kinoma, wewe ndoa sina miezi 3 tu, hata miezi 8 hamjafikisha. Lakini huyu binti Adele anasema sasa hivi hataki mpango wa ndoa, anataka kuachana na huyu kijana. Basi mama akawa anashangaa kinoma, lakini huyu binti Adele yuko serious ya sio poa. Anakuja kuzungumza na rafiki yake Nkem kwamba binti sasa hivi hataki kabisa kwa karibu na ule kijana Obina. Binti yeye anachotaka ni talaka mzee. Basi bibi Nkem akawa anamwambia hapana, wewe unakosea ujue. Obina hata alikuwa azungumze na mademu wengine. Obina mimi namjua ni mtu amenyoka, anaga hata mambo mengi. Lakini huyu binti Adele basi unaambiwa hata haelewi. Basi mshikaji Obina anakuja kwa bibi anambembeleza kinoma hata waendelee kwa karibu kama zamani, lakini bibi Adele hataki shobo kabisa na umshikaji Obina tena. Ubibie anajitia haelewi, yani kakasa kinoma. Basi binti kuonesha yuko serious na jambo lake, anakuja kuzungumza mpaka na hao wazee kwamba binti yeye hataki masuala ya ndoa tena, binti hataki tena masuala ya mahusiano na Obina. Basi mpaka wazee wanashangaa tu kuna nini kinaendelea. Binti yuko serious kinoma, hacheki na yoyote yule. Basi bwana mdogo Obina ni kweli anampenda kinoma huyu bibi Adele, akawa anakuja kuzungumza na Nkem kwamba unajua Nkem, mimi naomba kuzungumza na udada Adele, lakini Nkem anasema mimi namlinda na siwezi kukuruhusu uzungumze naye. Basi bibi Adele akawa anamkwepa kinoma huyu bwana mdogo. Basi baadaye bwana mdogo Obina anakuja kukutana na Adele na anamuuliza sasa, Adele utaendelea kunikwepa hivi mpaka lini? Lakini bibi Adele amekasirika kinoma, akamlamba bonge moja la kibao huyu bwana mdogo Obina, alafu bibi Adele anasama ndani. Da, basi bwana mdogo Obina akawa anashangaa kinoma, yani nimechezea makofi kutokea kwa Malkia, usiutani hivi unajua. Basi mpaka Nkem akawa anazungumza na Adele kwamba unajua Adele, umezingua umempigaje makofi vile. Basi Adele mwenyewe anakuja kujishtukia, ha, mbona kama kuna namna nimezingua hivi. Mara ghafla bibi Adele pia ule ugonjwa wake unamkamata, basi na bibi Adele huyo anaenda chini. Basi bibi Nkem akawa anapambana kinoma kumsaidia Adele. Sasa hivi anayemsaidia Adele ni huyu bibi Nkem, kwa sababu Nkem hataki ukaribu kabisa na ule bwana mdogo Obina. Lakini baadaye Obina akaona hapana, basi akaja kumuuliza bibi Adele, Adele unataka mimi nikae mbali na wewe? Bibi anasema ndio, mimi nataka ukae mbali na mimi. Yaani huyu dada inaonyesha kabisa sasa hivi hataki kuendelea kuwa na ukaribu na huyu mshikaji. Basi bibi Adele akawa mkali kinoma, alafu bibi Adele akamdharau kinoma huyu bwana mdogo, anamwambia yani wewe kwa sababu ni mdhaifu, yani wewe si kitu, yani wewe hauna maajabu. Basi huyu dada mtoto wa mfalme alimdharau kinoma Obina, unaambiwa mpaka Obina aamini. Basi baadaye Obina anazama huko ndani, anagonga mvinyo tu, anagonga pombe mpaka mshikaji ajielewi, manake katokana na ule dada hadi sio poa. Basi baadaye huyu dada wa kazi Nkem akawa anakuja kumfariji huyu bwana mdogo Obina, Obina awe sawa, aachane naye masuala ya pombe. Basi baadaye Obina hali yake inakuwa ni mbaya kinoma, lakini huyu dada Nkem anapambana kinoma mpaka baadaye Obina anarejea kuwa sawa. Na basi baadaye Nkem anakuja kuzungumza na Obina kwamba Obina, ya mapombe unayokunywa yatakuharibia tu, embo achana nayo, jaribu kuwa sawa. Na baadaye bibi Nkem pia anakuja kuzungumza na Adele, Adele pamoja na Obina basi wawe sawa hao wawili. Lakini huyu dada Adele kama kuna namna hivi kuna kitu kinaendelea kwake, Adele kama vile hataki kabisa awe karibu tena. Lakini basi huyu dada Nkem akamfariji kinoma Adele. Baadaye Adele akakubali kuja kukutana na mshikaji Obina, lakini Adele sasa hivi anaumwa na Adele sasa hivi hayuko sawa kabisa. Basi ile anakuja kukutana na Obina, lakini bibi Nkem anakuja kumsaidia Adele kwa sababu Adele hali yake sasa hivi haijakaa sawa kabisa yani. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Sasa hivi Obina pamoja na Adele wameanza kuwa karibu kidogo. Basi leo wanatembea hapa nje, lakini huyu dada Adele basi tumbo la uzazi linamkaba kinoma. Huyu dada anakaribia kujifungua, basi ikabidi akimbizwe hospitali. Basi bwana mdogo Obina anawaza kinoma, hata hajui bibi atajifunguaje, lakini kwa bahati nzuri basi wanakuja kupewa taarifa baadaye bibi akajifungua vizuri. Basi wazee wanakuja hapa hospitali kutoa baraka kwa mtoto. Da, basi mtoto kazaliwa vizuri na bibi Adele yuko hapa hospitali, licha ya kwamba hali yake bibi Adele bado haiko sawa. Basi bwana mdogo Obina yeye akawa anafurahia tu, manake mtoto ameshazaliwa vizuri na wazee wakawa wanatoa baraka. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Basi huwezi kuamini huyu binti Adele bado hali yake ni mbaya. Binti amekaa muda mrefu kinoma hospitali, bado hajaruhusiwa kuondoka hapa hospitali. Binti Adele hali yake inaendelea kuwa mbaya, huwezi kuamini. Lakini bwana mdogo Obina anaendelea kumjali kinoma Adele, hata hataki kabisa kumwacha hapa hospitali. Basi binti anakuja kutoa usia, kama ikatokea binti atapoteza maisha, basi huyu bwana mdogo Obina lazima aendelee kuwa mfalme. Manake binti anakuja kukubali kwamba huyu bwana mdogo Obina amenyoka kinoma, huyu bwana mdogo hana hata vipengele. Basi anasema kama ikatokea binti apoteza maisha, hakikisheni huyu bwana mdogo Obina anakuwa mfalme, na huyu bwana mdogo Obina lazima amue Nkem, Nkem awe malkia, kwa sababu yule dada wa kazi Nkem, yule dada amenyoka kinoma, na Ule dada ndiye ambaye atakuwa anamtunza mtoto wa Adele. Kwa hiyo Adele kama akapoteza maisha tu, basi Nkem lazima amtunze mtoto wa Adele, na Nkem basi lazima awe malkia, na ule bwana mdogo Obina basi lazima awe mfalme. Da, basi binti Adele aliongea ya maneno kwa uchungu kinoma, akiwa anamwambia udada Nkem kwamba lazima ujiandae kuwa malkia. Na basi hao wawili baadaye wanakumbatiana na kufarijiana, manake hao wawili walikuwa na ukaribu kinoma tangu zamani, na hali yake bibi Adele basi ni mbaya kinoma. Na baadaye bibi Adele basi akawa anazungumza na Obina, kama ikatokea bibi atakufa tu, basi Obina atakuwa mfalme na Obina atamuoa Nkem, na hawa wawili basi wataendelea kumlea huyu mtoto wa Adele. Basi bibi Adele anazungumza yote haya akiwa hapa kitandani na hali yake ikiwa ni mbaya kinoma. Bibi Adele anamwambia yote haya mshikaji Obina. Bibi Adele machozi akiwa anamtoka kinoma, bibi anajua kabisa atapona. Basi kweli wakalala, ikawa ni siku ambayo inafuata. Bwana mdogo anakuja kuamka, basi ameamka akiwa na afya nzuri tu, pamoja na mtoto anaendelea vizuri tu. Basi anamwamsha huyu dada Adele, alimwamsha kinoma Adele unaambiwa, lakini tayari Adele kumbe ameshapoteza maisha, na ndio maana ile siku ya jana alikuwa anaacha hosia. Hii leo bibi Adele basi huwezi kuamini ameshapoteza maisha. Da, basi ulikuwa ni huzuni mkubwa kinoma kwa huyu bwana mdogo Obina, manake Obina alikuwa anampenda kweli bibi Adele. Da, maskini ya Mungu, basi ndio hivyo tena, huyu bibi Adele ameshapoteza maisha. Basi ikawa ni baada ya mwaka mmoja baadaye, kama yule dada Adele alivyoacha ujumbe kwamba ikitokea akipoteza maisha tu huyu bwana mdogo Obina atakuwa mfalme na Obina atamoa Nkem ili Nkem amtunze huyu mtoto ambaye kazaliwa. Basi kweli hii leo wazee wanakuja kukutana, na basi tayari wazee wanakuja kumkabidhi cheo bwana mdogo Obina, manake binti ambaye ndiye alipaswa kuwa malkia alisema kama ikatokea anakufa tu basi binti anakuja kumkabidhi ufalme Obina. Basi kweli wazee leo wanakuja kumkabidhi ufalme huyu bwana mdogo Obina, na malkia atakuwa ni huyu dada Nkem. Basi hao wawili wanakuja kukabidhiwa ufalme, Obina pamoja na Nkem watakuwa ni mtu na malkia, kwa sababu bibi Nkem pia ana tabia nzuri kinoma, alafu na Obina pia naye pia amenyoka rula, hana hata vipengele. Basi kweli hawa wawili kwa baraka zote kutokea kwa hawa wazee, bwana mdogo anakuja kuvishwa kofia ya kifalme, na huyu binti Nkem ambaye alikuwa ni mfanyakazi tu hapa ndani ikulu anakuja kuwa malkia. Basi hapa ndani inakuja kuwa ni bonge moja la vibe mzee baba. Obina ni mfalme na huyu binti Nkem anakuja kuwa malkia. Basi dogo anaahidi kuutumikia vizuri kinoma ufalme, manake huyu dogo Obina amenyoka kinoma, hana hata vipengele. Basi sherehe zikawa zinaendelea hapa ndani, Obina ni mfalme tayari na binti Nkem ni malkia, na hapa ndani ilikuwa ni furu buruda tu. Basi na mara ghafla maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo, niambie hapo chini kwenye comment, na komenti zote nitazisoma siku ya kesho kwenye next recap. Niambie hapo chini kwenye comment, hebu dondosha komenti yako hapo chini, hebu niambie we kwa sasa hivi ni nini ambacho kinakutesa kinoma kati ya utafutaji wa pesa, mapenzi ama ni siasa za Tanzania za kiwake pamoja na viongozi ambao hawaeleweki? Ni nini ambacho kinakutesa zaidi? Niambie hapo chini kwenye comment. Je, mapenzi, pesa au siasa za kiwaki za Tanzania? Wewe usiogope, uko huru mzee baba. Dondosha komenti yako na komenti yako itaonekana na itasikika live on your big screen. Lakini pia unaweza kuchangia ujumbe wa sauti kupitia namba hii hapo mbele kwenye screen yako. Tuma ujumbe wako wa sauti kupitia WhatsApp na vyote vitasikika na vitaonekana live kwenye next recap. My nickname mimi naitwa Roboti na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki basi, na itakuwa ni unyama sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys, I'm out here. Mwah.